Yes, ni aje, karibu kwenye exclusive interview kupitia Carrymastory TV, na leo tuko na mmoja kati ya waigizaji wazuri sana kwenye tamthilia ambayo pia anafanya vizuri sasa hivi. Namzungumzia Jua Kali, namzungumzia ZAIYLISSA Twiga mwenye utwiga wake mjini. Ni aje?
Poa.
Uko fresh?
Niko fresh.
Mashallah, unazidi kunawiri.
Mashallah.
Eh? Kumbe ukiwa single unanawiri eh?
Kumbe kwa sijui.
Si wanasema ukiwa single raha. Naonaga zile hata kuna ngoma wanakuwaga wanaimba watu. Sema ukiwa single raha.
Hey, kumbe. Basi labda.
Maisha vipi lakini?
Maisha fresh.
Maisha ya ustaa na maisha ya kawaida ambayo ZAIYLISSA anaishi. Kuna changamoto?
Changamoto, kuna faida na hasara. Kwa hiyo vyote haviwezi kukosekana kwenye maisha ya mtu yoyote.
Hasara ni zipi ambazo unakutana nazo?
Kuna sehemu tu huwezi kwenda, yani kuna vitu fulani huwezi kufanya tena. Sometimes una miss, una kutoka maybe. Yes.
Okay. Sawa, last time najua kwamba nyumbani ni Mbagala eh?
Kwetu.
Eh, kwa wazazi.
Kwa wazazi wangu.
Sasa unaishi wapi?
Wanataka kuja kuniteka.
Hapana, nataka nijue Zai unapoishi kwa sababu wanasema bwana, ukiwa maarufu lazima uwe na standard yako ya kuishi mahali, kwamba inabidi uishi labda sehemu kama Mbweni, Mbezi, Masaki, Sinza Sinza huku labda ni kwale wanajitafuta, sio? Si ndio? Ni kweli?
Mbona jamani sehemu zote ziko poa. Mimi naishi Mbezi.
Unaishi Mbezi. Hautaki kuwa Mbezi.
Nimepapenda.
Mbezi ipi?
Afrikana.
Ah, okay. Ah, ni distance ya kutoka Afrikana mpaka kwa Zena pale sio mbali. Wewe unakaa Afrikana ipi? Ya mwanzoni ya juu? Naomba uangalie kamera bana Zai.
Kwani vipi unataka niseme ninapokaa?
Ah, no, yani
Hiyo imetosha, nakaa Mbezi Afrikana.
Okay. Na rent unalipa kiasi gani?
Ah, hiyo sasa siri yangu. Siwezi kusema mimi nalipa kiasi gani kodi. Ila imechangamka tu.
Umechangamka. Labda kwa chini ya 500,000 au kuanzia milioni?
Zaidi.
Zaidi ya milioni. Ah, okay. Ni Jua Kali tu hii.
Of course, Jua Kali.
Ama ndo endorsement za
Endorsements.
Sasa hivi una endorsement ngapi sasa hivi Zai?
For now, kama 4.
4. Ah, okay. Na bei na yenyewe zimechangamka sasa hivi. Unajua kuna wengine wanakuangalia sasa hivi ushakuwa brandi, wanakutamani kufanya kazi na wewe. Kwa mtu ambaye labda pengine akitaka kufanya kazi na Zai kimkataba, kiasi cha kuanzia kabisa kima cha chini ni kuanzia milioni ngapi?
Ah, tusiwatishe watu. Mtu akitaka kufanya kazi anatafuta, tunamwambia. Hivyo ni vitu vya kuongea person.
No, kuna mwingine labda hawezi kukufikia.
Wanafika, hao waliofika wamefikaje? Mbona simple?
Okay. Sawa. Sasa hivi Zai umepunguza marafiki ama umeongeza marafiki?
Kawaida mimi sinaga marafiki na company tu, labda nikienda ofisini na watu wangu ambao nafanya nao kazi, so tuta chill, tuta enjoy. Nikirudi nyumbani nimetulia na familia yangu.
Okay. Kwani wewe umbea unachapaga na nani? Unaongeaga na nani ule umbea?
Na mamangu na ndugu zangu.
Kwa hiyo ukiona pale Manara akapost unamtumia DM.
Hapana.
No, najua nakumbuka pia Opa niliwahi kumsikia anasema kwamba mtu ambaye pia ni mbea wake, shoga yake, rafiki yake, akitaka kumtumia umbea anamtumia Dulla Makabila. Nikasema
Mimi na watu wangu nawatumia. Kuna kina Chris, watu wangu wa kazini huko Jua Kali ndio mara nyingi tunatumia naombea DM.
Chris, yeah, outfit, yeah. Okay. Sa nani sio shoga yako eh?
Nani?
Lulu Diva.
Shoga yangu, yani ni watu ambao tunafahamiana, tunafanya nao kazi. So ule ushoga kusema ndo BFF, sijui mimi sinaga shoga wa hivyo. Mimi tukikutana ndo shoga yangu.
Alikuwa mume wako alimposti Lulu Diva kwenye Instagram yake akasema jamani Lulu.
Wakati anamposti nilikuwa na Lulu Diva.
Wakati anamposti yeye na Manara.
Kwa mimi alinionyesha mwenyewe Lulu Diva.
Ah.
Oh yeah.
Wewe unavyosema ulikuwa naye unamaanisha nini? Sijakuelewa.
Tulikuwa safari, tulikuwa Dodoma, tulikuwa tunaenda Dodoma.
Ulimuuliza labda Lulu kwamba mbona huyu anakuposti?
Hapana, mimi I don't judge. Mimi siulizagi. Kwa utaniambia tu wewe mwenyewe mimi okay. Mimi siulizi.
Akupata kiwivu kidogo.
Cha nini? Hapana. Yes, hapana. Wivu tena.
Okay. Sawa. Na kwenye press moja kati ya kitu ambacho umekizungumza sasa hivi, mtu yoyote akiona ZAIYLISSA labda let's say yuko na mwanaume ama issue yoyote ambayo inahusisha mwanaume kwenye mitandao ni kazi. Then wakati zile picha zako zikipostiwa kwenye mitandao, kuna kazi ambayo inakuja kati yako wewe na Meja Kunta.
Lakini Meja Kunta alikuwa anaenda mbali zaidi, anasema oh, nakupenda wewe mwanamke, anaweka na makopa kopa hivi.
Wasa wasanii tunajua vitu vyetu, mtu unafanya unataka kuwapa watu attention, kitu kikitoka kiende, ni vitu vya kawaida.
Mm. Okay.
Wasanii wengi mbona wanafanya hizo.
Sawa, ukitoka wanasema watu ukitoka kwenye ndoa ama kutoka kwenye mahusiano, pressure kubwa sana wanaume huwaga inaongezeka kukutongoza. Umepata changamoto ama umepata challenge kiasi gani kwa watu ambao wanakusumbua kwamba wanataka kuingia kwenye mahusiano na wewe?
Challenge zipo, wanaume wanakuja wengi tofauti tofauti. Wengi. Sasa wewe miluzi mingi napoteza mbwa. Kwa hiyo kama utajifanya gari limewaka linawaka.
Mm. Mm.
Yes, kwa hiyo ni kipindi ambacho kinahitaji utulivu sana kwa sababu wanakuja vishawishi ni vingi. Watu wanakuja yani hivyo yani. Kwa inabidi wewe ufocus kwanza.
Sasa wataki upumzike. Mm. Sawa, na watu wengine ni wa karibu ambao unawajua ulikuwa unakutana nao kwenye kazi zako hizi za usanii, sio?
Wapo watu wengi, wengi siwezi kuwa mention watu saa hizi hapa.
Mm. Unawaambia hata wewe?
Kawaida si kama mtu alikuwa na nani tu anasema ndo hana jinsi.
Mm.
Kwa hiyo anaona amepata nafasi.
Mm.
Yes, ni anatoa hisia bwana, ujue vitu vingine.
Mm. Angalia kamera za Okay.
Hisia. Mtu labda alikuwa anakupenda muda mrefu. Ana ndo ushawahiwa sasa anataka ngoja niwahi. Kwa kawaida.
Wewe kwa kawaida kabisa unaweza kuvumilia usikae ndani ya mahusiano kwa muda gani?
Mimi nakaa wewe. Mimi nakaa muda mrefu.
Miaka mingapi?
Nakaa sana. Nikiamua hata mwaka, miaka miwili nakaa.
Eh. Yaani haupo kwenye mahusiano.
Kama sasa hivi nataka nikae kama miaka miwili hivi.
Na hiyo hata pia hata kukutana kimwili na mwanaume huwezi miaka hata mitatu au miwili.
Nakaa sikutani kimwili.
Miaka mingapi?
Hata miwili mitatu mimi naweza.
Ah, pia.
Kweli?
Zai naye muongo muongo.
Kweli, yani kweli, yani sio vitu vyangu kwanza.
Okay. Sawa. Mimi nataka kujua kuhusiana na safari ambazo pia tunakaa maskani, tunapiga piga story na washikaji na nini. Safari za Dodoma zimekuwa nyingi sana. Watu wanaulizana kulikoni, kuna nini Dodoma na
Sasa si zinaonekana za kiserikali. Tunaenda kama wasanii. Si mimi naenda kupitia Lamata, nilienda kupitia na collection, tukaenda mpaka Kondoa.
mm,
Hizi nyingine unaona tunaenda bungeni, kuna vitu vitu huko vya serikali tunashirikishwa kama wasanii, tunaenda kusupport my influencer.
mm, mm, mm.
Kwa hiyo
Ah, wewe unaenda kama influencer. Na ukifika Dodoma wewe shughuli yako ni nini?
ndio kama msanii. Ndio hivyo tunahudhuria kwenye mabunge, tunasikiliza, tunaelimishwa, tunapelekwa mashambani. Mara kwanza tulienda Wizara ya Kilimo, tukafundishwa vitu vingi kuhusiana na kilimo.
Mm,
Tukaenda mashambani huko ndani ndani mbali kweli.
mm.
Tumeenda bungeni, tunasikiliza vitu vinavyoendelea, tunajua na sisi tunapata elimu.
Ah, okay. Sawa, unapata elimu. Kazi ya bunge ni nini?
Sikusimamia wananchi jamani.
Eh, mm, ehe, ehe, mm,
Kusimamia wananchi, kuwakilisha shida zetu bungeni kule. Ndio wabunge wetu tuliowachagua wanaenda kuwasilisha shida zetu sisi raia wao.
mm. Okay. Sawa. Na unapatapata elimu baadhi ya vitu labda kwenye uongozi na nini
Of course napata na natamani hata na mimi siku moja niwe pale bungeni inshallah.
Mm. Ah, unatamani kuwa kuwa mbunge.
Natamani kuwa mbunge sana.
Unaweza siasa wewe?
Naweza. Sio mwongeaji mzuri lakini nitajifunza.
Nani role model wako kwenye siasa?
Wengi, nampenda Tulia, nampenda Ummy Mwalimu, Jokate. Kwa wanaume nampenda tufai nawapenda hao.
Ah, kwa wanaume kwa nini usite?
Acha Tulia, Jokate.
Si hata mmoja basi sawa, hata mwanaume mmoja mtaje tu.
Hasa siwafuatilii sana.
Mm.
Tulia ujue tushawahi kuwa naye kidogo karibu, nimekaa naye.
Okay.
Kwa hiyo namuona Jokate, yes.
Mm.
Jokate amenivutia muda mrefu, kwanza ameingia akiwa mdogo.
Mm.
Ametoka huku kwenye mambo ya kujulikana, lakini tumeona ameweza kusimama kama kiongozi mzuri. Kwa hiyo unaona kabisa kumbe hata mimi naweza. Jokate alitoka huku, alikuwa msanii, alikuwa lakini sasa hivi yani she's perfect, kiongozi mzuri, anaweza akasimama akahutubia wananchi chungu nzima.
Mm.
Kwa hiyo ile inanipa moyo na kumbe naweza nikaweza.
Okay. Na kwa upande wa wanaume hujazungumzia kwa attack sana kwenye mitandao juu ya muonekano wako sasa hivi.
So
Watu wakaulizana, Zai vipi au hajafunga mkanda?
mkanda
Yaani kwenye gauni lako.
ili nimevaa leo.
Ehe, ehe.
Nishatakiwa huko.
Wakasema Zai au mjamzito.
Kitumbo.
Eh.
Hapana, sina ujauzito, sina, napambana gym.
Mm.
Hey, hiyo video imepostiwa wapi?
Nakuona kwenye mitandao nilikuwa nasoma soma comment hapa nikakutana nayo.
Kwako huko. Carrymastory.
Eh.
Hujaona, sina mimba. Nimenenepa sasa hivi, kwa hiyo nimeongezeka na tumbo. So ndo maana napambana, mnaniona gym. Sasa ningekuwa na mimba ningefanya mazoezi yale magumu.
Okay. Unamshauri nini mwanamke ambaye pia anatamani kuingia kwenye ndoa sasa hivi?
Sina cha kumshauri, apambane tu, aangalie kama mtu mpate sahihi.
Umekuwa kwenye ndoa, labda pengine kwa mwanamke ambaye anatamani kuingia ndoa
Namshauri tu aingie na mtu sahihi na muda sahihi, asikurupuke. Yes, kila kitu kina wakati wake.
Okay. Sawa, kuna mtu namuona kwenye mitandao, huyu huyu mwenye hii media Carrymastory. Anatamani sana kuingia kwenye ndoa na Manara. Nikawa nauliza ulikuwa mke mwenza tena vipi?
Mke mwenza. Aende tu, tutamsapoti.
Mtamsapoti.
Takuja kwenye sherehe.
Ongea naye sasa.
Aweke group tuanze hapo michango. Keri weke group hapo. Tuanze kuchangia, tuweke sare, tuje tudamshi.
Okay. Sawa, mi nafurahi kupiga story na ZAIYLISSA, mmoja kati ya ma role model. Hivi kitu gani ambacho unawashauri wadada ambao pia wanamtizama ZAIYLISSA sana kwenye mitandao as a role model wasikifate kutoka kwako?
Kitu gani wasikifate?
Wengine wanasema bwana, mimi napenda ZAIYLISSA anavyofanya, anavyoigiza, anapenda maisha yake.
Wawe strong. Wawe too strong. Yani more than strong. Wewe Roja unajua vitu vingi ninavyokutana navyo so rahisi. Yaani ningekuwa nimelegea legea, nisingekuwa ZAIYLISSA huyu hapa. Huenda labda ningeshakata tamaa muda mrefu. Lakini nimekaza, nimepambana mpaka sasa hivi unavyoniona niko hapa. Hakuna ambacho kinaniteteresha mimi sasa hivi, hata uje unitukane hapa, unitie singi ufanyaje, yani nitasimama tu. Yani hivyo na wasikate tamaa.
Zai, sio mbaya. Najua waga hatupatagi nafasi ya kuzungumza na wewe, lakini tumepata nafasi ya kuzungumza na wewe. Just be honest. Ile voice note nani alirekodi ya Manara?
No comment, Roja.
Nisikia Zai, nakuuliza hivi kwa sababu gani? Tulikuwa nisikize kwanza.
Mimi siwezi kujua.
Tuseme ukweli kwa sababu unajua uhuru, usema ukweli unamweka mtu huru. Najua Manara atakakiona hii. Sema ukweli. Mlikuwa watu wengi pale nyumbani, labda kwa sababu Manara anakususpect wewe, hii ni kutokana na wewe baada ya ile clip hii.
Sasa mtu kama ameshani suspect mimi nijitetee nini? As long as najua sio mimi, basi mi family la mimi mwenyewe najua sio mimi, Mwenyezi Mungu shahidi anajua sio mimi, wapo walioamini sio mimi, wapo waliohisi ni mimi. Acha ibaki hivyo.
Okay. Kwa nini alikuwa anakuhisi wewe ndio umerekodi?
Vitu ambavyo viona vishapita. Si tumeachana Roja bana basi.
No, yani mimi unajua kwa sababu gani? Mimi nataka tuiweke hii clear ili mwisho wa siku asiendelea.
Nilishaweka clear, no comment, tusiongelee, nilishajibu na nilishaweka clear, imetosha. Enough is enough. Yes.
Yani na nani alimtumia Mange?
I don't know. Bye bwana.
Jamani, ZAIYLISSA amekataa kutujibu jibu letu. Kama unavyomshuhudia anaondoka hapa na hii ndo hali halisi. ZAIYLISSA ameng'aa, anang'aa mwenyewe, amepoa sasa hivi. Bwana bwana, hatari.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.